Miujiza yatendeka siku ya tano ya kongamano la kliniki ya unabii na nabii namba 7. Maajabu yafanyika ya kushangaza, ya kustajabisha. Watu wa Mungu, njoeni kwa mtu wa Mungu nabii namba 7. Usikubali kukaa na tatizo, njoo ufunguliwe na mtu wa Mungu nabii namba 7, au piga simu namba 0743083769, 0743083769.
Are you ready? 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 Nani anaamini nguvu ya Mungu? Angalia, anasema kuna muujiza. Angalia mkono wa nabii. Mmebeba miujiza magari ya watu. Angalia. Angalia tu. Kwanza angalia mguu. Angalia tu mguu wa nabii. Angalia mguu kupiga kule. Angalia. Hiyo nguvu inaingia kila mmoja. Adui yake atakimbia nyumbani. Adui yake atakimbia kwenye site ya biashara. Adui yake atakimbia kwenye mambo ya ndoa. Angalia, angalia. 1, 2, 3. Angalia design hii. Nitakuwa nacheza hapa mbele. Wakati nitakuwa nacheza niangalie. Wewe niangalie kwenye hii safu. Wakati nitakuwa nacheza utaniangalia. Huo upako utakuingia. Niangalie. Angalia sasa upako jamani, wanasema hakuna muujiza. Umewahi kumuona wapi mtu anacheza watu wanapokea nguvu? Umewahi kumuona wapi mtu anacheza watu wanapokea? Angalia. Angalia, angalia.
Wakakimbia kwa sauti tu, wakakimbia, wakatoroka, wakaacha vitu vyao, mali yao, pesa zao, wakakimbia. Yaani maana kwa sauti magonjwa yatakaposikia, na huyu atakaposikia ule ugonjwa ulio ndani yake, utasikia, utakimbia. Ule umaskini ulio ndani yake utasikia, utakimbia. Wana wa shetani yatasikia, yatakimbia. Wahudumu nisaidie.
Yes.
Adui wako aondoke, alafu faidi kuondoka kwake, faidi kuondoka kwake, faidi kuondoka kwake.
Yes.
Ananiambia watu waseme uniingie ule upako hauna ubaguzi, uliowaingia wakoma hawana miguu, mikono, wamekataliwa, ni wagonjwa, wametengwa, wamekataliwa, lakini upako uliwaingia, upako ulipowaingia, maadui zao wakakimbia, wakaenda kutawala kambi ya adui, wakaenda kutawala kambi ya adui kwa upako ulioingia.
Yes. Uniingie. Yes. Kabisa. Yes. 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 Yes.
Inapomwingia huyu, anaenda kutawala kambi ya adui.
Yes. Kabisa.
Inapomwingia mtu hapa, anaenda kutawala kambi ya adui.
Yes.
Kwa upako, kwa upako. Huo upako nataka niachilie, niwaingie wakatawale maduka, wakatawale nyumba zao, wakatawale kazi zao, wakatawale.
Yes.
Waulize wako tayari?
Uko tayari? Yes, niko tayari.
Nataka niachilie.
Yes.
Nimesikia wako tayari. Ule upako anasema tunalo neno lile la unabii lililo bora zaidi, neno la unabii, matamshi ya kinabii, maneno ya kinabii, kicheko cha kinabii, sauti ya kinabii.
Yes.
Wanapopokea anasema litakuwa kama taa ing'aayo gizani.
Yes. Yes.
Inaenda kung'aa kwenye biashara, inaenda kung'aa kwenye kazi, inaenda kung'aa ule neno la kinabii. Are you ready? Hebu ngoja nione mioyo ya watu walio
Yes. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. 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 Napokea, napokea, napokea. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari.
wako, nimeona, nitaita mpaka tatu. Wakati wanasema na uniingie kwa sauti ya moto, baadaye nilishangaa yule mwanamke anapoenda, nikamwona karibu na nyumba yake, nikaona barabarani watu wanamsogea, akipita sehemu watu wanamkataa, wanamkimbia, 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 wanamkimbia.
Yes. Yes. Oh. Yes. Yes.
Ya tatu watasema
Yes. Yes.
mbili.
Yes. Niko tayari. Niko tayari.
Naenda